James Shimbe, mkurugenzi wa huduma za usimamizi Bodi ya Pamba Tanzania. Leo tuko hapa kwenye godown letu Igogo hapa, tunapokea viwadudu 1,358,000 kutoka kwenye kampuni za Bensi Star, ambapo wao mpaka sasa hivi wameshafikisha kwa magari haya ambayo mnaona wameleta 1,192,000, lakini pia hawa Subagro na wao wameleta 260,000 eka packs ambazo jumla yake ndio zinaleta hiyo 1,380,058. Sasa tulishakwisha tena sambaza kwa wakulima kwa nchi nzima. Kwa mfano hii kanda ya magharibi tumekwisha sambaza eka packs 2,625,000 kwa ajili ya kudhibiti wadudu wa fyonzao na wanaotafuna. Kwa mfano hawa Justice tumewalenga sana wale kwa sababu wamekuwa wakisumbua na wanakula mashamba sana na wafunza wapo, lakini viwadudu hivi vimefika kwa muda mwafaka sana, na wananchi waelewe kwamba sasa tuko tayari kukabiliana na hao wadudu na tutaweza. Lakini kanda ya mashariki tumekwisha sambaza eka packs 57,000 kwa ajili ya hiyo mikoa ya Tanga, Morogoro, Pwani, Iringa, Manyara na Kilimanjaro, na tunaendelea na sisi lengo letu ni kusambaza tani eka packs milioni 8, na zoezi lililopo hapa sasa hivi ni hivi viwadudu vilivyoingia sasa hivi vitaanza kupakizwa kwenda kwenye mashamba field kwa ajili ya kukabiliana na hao wadudu, na tuna uhakika kabisa kwamba hili zoezi litakuwa vizuri na linafanyika kwa muda mwafaka. Serikali imedhamiria kuzalisha kwa wingi zao la pamba ambalo ni zao la kimkakati, moja ya mazao ya kimkakati. Sisi tulikuwa tumekadiria kulima ekari milioni 2, na of course kulikuwa na changamoto za hapa na pale, hata zikipungua hazitakuwa chini ya milioni 1 zaidi na nusu, zaidi 1.5. Kwa hiyo sisi tuko hapa kwa ajili hiyo, na tunaomba sana kila mmoja afanye wajibu wake, na kwenye mahali mashauri kule tunakopeleka basi na usimamizi ukaendelee kuwa mzuri kama inavyotakiwa. Hivi viwadudu gharama yake ni zaidi ya bilioni kama 40 hivi. Ni zaidi ya bilioni 40.
Na wasii wakulima kabla hawajatumia kiuatilifu ambacho wamenunua dukani, basi ni vyema wakajua kinatumikaje, na hasa kwenye kwa maana kwa mfano kiuatilifu kama cha Benstak labda wameandika milizi 1 kwa lita 1 ya maji. Mkulima utakuta kwamba anatumia zaidi ya milizi 2 au milizi 3 kwenye lita 1 ya maji. Kinachokuja kutokea hapo ni nini? Changamoto inakuja kutokea kwamba sumu itakwenda kuleta tena madhara mengine, badala ya kwenda kutatua tatizo moja kwa moja la kumuua mdudu, itaenda kuleta tatizo lingine. Kwa hiyo wakulima wetu wengi hawajui jinsi gani ya kutumia hivi viuatilifu. Kwa hiyo tunawasihi wanapokuwa wamevipata hivi viuatilifu, basi ni vizuri wakavisoma vibandiko. Bahati nzuri serikali yetu imeweka utaratibu mzuri, vibandiko vyote ambavyo tumebandika kwenye viuatilifu vyetu, kwa mfano hiki Benstak, utaona ndani yake kwenye kile kibandiko kuna maelezo mazuri ambayo yameelezwa kwa Kiswahili. Kwa hiyo ni muhimu sana wakafuata maelekezo yale ambayo yapo kwenye vibandiko ya chupa, ili mwisho wa siku waweze kupata matokeo sahihi kwenye changamoto husika. Asante.